Leo siku ya Jumapili ambayo njema kwa kila mmoja na ndugu zetu wote wa Mombasa County ama Pwani kwa jumla, salamu alaikum. Kwa kweli ni masikitiko ambayo tuko nayo katika mji huu wa Mombasa. Twamsikia gavana wa Mombasa anavyonadi sera za Azimio ama chama cha Raila Odinga ambacho kuwa sisi wa Pwani tumedhulumika kwa muda wa miaka 10 na mtu huyu Ali Hassan Joho. Lakini yale aliyoyazungumza kule, asema William Ruto ndani ya Mombasa ama ndani ya Kilifi ama ndani ya Pwani hajatembea wala hajafanya lolote. Tunamwambia yeye kwa muda wa miaka 15 ama muda wa miaka 10 ndani ya Mombasa County hii amelifanya lipi jipya isipokuwa kutuletea Chris Brown, Alikiba, Mbosso? Haya ndio anayotuletea. Ndio maana anaona haya. Na leo siku ya Jumapili hii ya leo, mkutano huu wao tunaona vijana wanapewa 500 500 kufika pale. Hawaendi kwa niaba ya Raila Odinga, wanaenda kwa sababu ni njaa. Mtu anachukua shilingi 500. Leo tunataka kujua hizi pesa zilizopatiwa umma wa Pwani 500 500 na magari kutoa mafuta, hizi pesa zimetoka wapi kama si ajenda ya serikali? Kwa hiyo tunamwambia gavana wa Mombasa ya kwamba kuwa mkweli, mji ushaumaliza huu, sasa wewe nenda nyumbani, kwa sababu hamna lolote lilofanyia ndugu zetu wa Mombasa ama wa Pwani kwa jumla. Ulikuwa kwa waziri wewe mdogo wa transport, umesaidia nini? Leo Raila Odinga huyu huyu hajatuambia matatizo ya SGR. SGR anayonufaika ni gavana Ali Hassan Joho na Mheshimiwa Abdul Swamad. Sasa Raila Odinga atatuambia nini? Ndio mimi leo jana nilisema katika vyombo vya habari, tutakapokwenda pale Tononoka sisi kama wapwani ni kama kujidharaulisha kwa Raila Odinga. Raila Odinga huyu hajatufanyia lolote. Raila Odinga huyu kila anapokuja atuambia sisi kesi ni mashamba. Alikuwako Prime Minister, waziri wa ardhi alikuwako James Orengo, ametusaidia nini? Bali wao ndo wametupora ardhi. Juzi tu tumeona Ukunda, mama wa kizungu anavyodhulumiwa ardhi yake toka 1948 na wenye Kenya. Sasa wewe mpwani utakombolewa na nani kama mzungu anafanywa kiasi kile? Wewe mpwani utafanywa vipi? Kwa hivyo ndugu zetu, lazima tuwe macho kuchagua viongozi. Kama ni uongozi wa Raila Odinga hatufai. Kwanza tufikirie Raila Odinga wakati wa upigaji kura alikataa kupiga kura Raila Odinga. Raila Odinga huyu huyu akajiapisha. Baada ya kujiapisha Raila Odinga huyu huyu ikawa ni kesi ya treason. Leo sisi wa pwani hatuna haya, twamfuata tena Raila Odinga huyu, ama wa Kenya sote tunamfuata Raila Odinga huyu, ambalo kosa lile ni treason, ambalo makosa tofauti tofauti Raila Odinga. Kwa hiyo sisi kama jamii ya pwani tutakuwa lazima tujisute. Huyu si kiongozi Raila Odinga wala Ali Hassan Joho si kiongozi. Pili, ndugu zetu tunamwambia Mheshimiwa Abdul Swamad kuhusu masala ya digirii. Digirii matatizo tuliyaona kwa Ali Hassan Joho. Alifika form 2 tukaja tukaambiwa eti amefika university ya Uganda. Sasa wewe Mheshimiwa Abdul Swamad umesoma university gani? Hili ndio tunauliza tetesi. Sio tulete matatizo baadaye uanze mambo ya kotini. Na wabunge wenzako kina Ali Mbogo, kina Mheshimiwa Suleiman Shahbal na wengine wanahoji, wewe certificate yako ama degree yako ulipata wapi Mheshimiwa Abdul Swamad? Abdul Swamad, wewe yako ni hadaa kwa wananchi wa Mombasa County. Hamna lolote utakalolifanya kwa sababu ushawahi kuwatishia nyau pia wananchi wa county government ya Mombasa wafanyikazi, kwa uliwaambia kwamba hizo klipu ziko ya kwamba utakaposhika madaraka basi wafanyikazi wa county government ya Mombasa utawapunguza. Sasa leo wewe hawa wakupatie kura wananchi wa Mombasa County, Mheshimiwa Abdul Swamad. Sasa mmekuwa mumapanga njama kwa idhaa zote za radio station, vichuzi wa Mheshimiwa Abdul Swamad wanaingia kwa radio station wanasema oh, tutajua hapo kwani wamekuwa ABC. Vichuzi wa Mheshimiwa Abdul Swamad wanaingia kwa maidhaa wakipiga sera za Mheshimiwa Abdul Swamad, anasema tutashangaa tukiona digrii. Digrii amesoma wapi? Miaka 10 ambayo amekaa katika utawala miaka 5 nyuma hakujua kusoma, atajua sasa huyu Mheshimiwa Abdul Swamad? Kwa hiyo wananchi wa Mombasa, tutakapochagua Mheshimiwa Abdul Swamad, mumemchagua Ali Hassan Joho. Hamkuchagua Abdul Swamad, mumemchagua Ali Hassan Joho. Bado matatizo ni yale yale ya Mbosso. Kwa hiyo huyu si kiongozi Abdul Swamad. Tatu, Ndugu zangu, ya kwamba tunazungumza kuhusu masala ya uongozi ndani ya Mombasa County. Hawa jamaa wamejipanga ya kwamba wawashike ma MCAs. Sasa hawaangalii ugavana, wanaangalia ma MCAs. Tunamuona D ambaye ndiye chairman wa ODM anawahadaa vijana ndani ya Mombasa County. Kwanza ujumbe huu utakapopata mheshimiwa D ama D chairman wa ODM atuambie ODM ndani ya Mombasa County ama ndani ya Pwani imefanyia nini wananchi wa Mombasa kuwakomboa ama kuzungumzia utetezi gani ameutoa hii chama cha ODM? Isipokuwa chama cha ODM ndani ya Mombasa ama ndani ya Pwani kimewapora wa Pwani kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo bwana D, hizi unazozifanya wewe ni sarakasi. Kama tunapokunukuu katika uwanja wa Tononoka ukisema oh, mwataka amani. Amani gani na nyinyi mvivurugo? Ya kwamba leo Mheshimiwa Suleiman Shahbal ana vision na wananchi, na mimi nawaambia tena, Shahbal ndiye atakayechukua tikiti ya ODM, lakini Mheshimiwa Abdulswamad mtakapompatia basi mmejiletea matatizo ndani ya Mombasa County. Leo angalieni tu Mheshimiwa Abdulswamad ndani ya Mombasa ama ndani ya Mvita, yale aliyoyafanya kwa muda wa miaka 9 sasa, amejenga shule gani? Shule anayojengewa na mfadhili Mekatilili, pesa si zake, pesa za mfadhili. Kama kweli ni mkweli, atuambie ile imegharimu pesa ngapi katika ujenzi wa shule hii ya Mekatilili ndani ya Chuda. Kwa hiyo tunawaambia, si tu tunawaambia ndugu yetu Sarai na ndugu yetu Samiri coordinator, ya kwamba macoordinators mlionao ndani ya UDA wanawafanyia wafuasi wenu wa ODM. Haya mambo tuliyaona wakati wa Jubilee, na haya niliyazungumza nikiwa na ndugu yetu Karisanzai, haya madhila aliyowapata wakati wa Jubilee, kwamba wale ambao walikuwa wakienda katika polling station walikuwa wakitumiwa na ODM, na ndio haya sasa hii ndugu yangu Sarai anakuja. Utamwekaje mtu coordinator? Coordinator wa Old Town anamuuza aspirant wa ODM. Unamweka coordinator wa Majengo anamuuza aspirant kina Machele. Sasa ndio hao wanampelekea ndugu yetu wrong information, ndugu yetu Amkeni kwamba Shalo ni hivi. Sasa mimi namwambia ndugu yangu Amkeni, hawa macoordinators kweli ni wa UDA, lakini hawafanyii kazi UDA. Ndugu yangu Amkeni, wanafanyia UDA kina Machele. Sasa na wewe nakuona ndugu yangu Amkeni, wewe ni mfuasi wa UDA, lakini hawa hawakufai wewe. Macoordinators hao wanafanya kazi UDA kina Machele. Na hili tunawaambia hata aspirant walioko ndani ya UDA ambao wanashindana na Bwana Shalo, wengi wanatumiwa na hawa hawa watu wafuasi wa ODM. Wengine wao waliambiwa wasimame independent, wakaendekana kule hawatasumbua, watatumweke huyu Sumba, huyu Sumba tutamfanya plani amshinde Shalo, baadaye hawa ODM wachukue. Kwa hiyo tuko macho, Sumba anatumika kisiasa na hawa jamaa wa ODM. Mwisho kabisa tukimalizia, ndugu zanguni, kwamba lazima tujue namna ya kukomboa Mombasa, namna ya kukomboa Mombasa. Tunaona Nyali tena, tunasema tunaona Nyali kuna aspirant wanne wa ODM wanashindana na mheshimiwa Jicho Pevu Mohamed Ali. Sasa je, twauliza kule Nyali atakayepatiwa certificate ya ODM ni Saido ama ni wale wengineo? Obviously atakayepatiwa certificate ya Nyali ni Saido, wale wengine wote watambaki Mohamed Ali, ndio ODM yaenda zake nyumbani. Tukija Likoni, Bibi Shimboko anatuambia ya kwamba tikiti ya ODM ako na yeye, wako aspirant more than 5, watano. Je, tikiti ile wataipata wale watamunga mtoto wa Mwaima? Mimi nawapa wazi ndugu zangu wa Mombasa County, viti mpaka sasa ambavyo sisi wajua vitachukuliwa ndani ya Mombasa hii na UDA ni Nyali, Mohamed Ali na Mvita Bwana Shalo. Hivi viti viko wazi vishachukuliwa na UDA, lakini na Likoni, lakini Changamwe, Jomvu tuna matatizo sisi. Mwisho kabisa tukimalizia, tumemsikia ndugu yetu mama yetu Zamzam akisema sasa amerudi nyumbani kwa Mheshimiwa Abdulswamad. Kama mnatafakari nyuma, Zamzam Alikuwa kwa Wiper na kina ndugu yetu Fakii Mwaguzo wakimfanyia kampeni. Baada kuwa Bi Zamzam kujiona yeye anatosha, aliwafukuza wote wale, akawa yeye na bwanake one man show katika chama cha Wiper, akaanguka chini Bi Zamzam. Kwa hiyo hizi pirika zote anazozifanya Madam Zamzam anazifanya kujiuza, wala hajiuzi. Anajiona anachenga, kumbe anachengwa Zamzam. Kwa hiyo huyu ni kigeugeu Mama Zamzam. Na nyinyi mtakapochagua Mama Zamzam ndani ya Mombasa County mmejiletea tena matatizo. Huyu mama si kiongozi Zamzam. Mimi nawaambia ndugu zangu wa Mombasa County, tujihadhari na Mama Zamzam. Huyu ni mtu wa kurukaruka, wala hana mashiko. Mama Zamzam hana mashiko Mama Zamzam. Kwa hiyo mimi nawaambia ile kauli zake alikuwa akizitoa kuhusu Mheshimiwa Shaban. Shaban amemsponsor mambo mengi, lakini huyu mama waambiwa wa mbili wa moja havishwi mbili. Kwa hiyo Mama Zamzam kwanza ajiangalie kisiasa. Siasa alizonazo Mama Zamzam hazieleweki. Hata Mheshimiwa Abdul Swamad mwanzo alimruka Mheshimiwa Abdul Swamad akaenda kwa Shaban. Kwa Shaban amemruka mruka kwa Mheshimiwa Abdul Swamad. Mwisho ataruka atarudi kwa Shaban huyu. Kwa hiyo Shaban yuaona mbali kuwa Mama Zamzam si mwanasiasa, ajitafutia maslahi yake yeye mwenyewe. Mama Zamzam si kiongozi. Kwa hiyo tunamwambia Mama Zamzam ya kwamba wewe hamna kitu wala hutishia mtu, hutishii mtu yoyote, hutishii UDA wala hao hao ODM wenzako huwatishii, kwa sababu wewe watafuta madaraka ambayo utaingia kwa mlango wa nyuma, ama upate nyadhifa fulani upewe, wala hutapewa. Na wewe tukikwambia wewe watumikia Ali Hassan Joho, Mama Zamzam tulikwambia, na ndugu yangu Amkeni alikwambia akiwa Ulaya kwamba Mama Zamzam watu wa Mombasa mkimchagua mmechagua matatizo. Huyu si kiongozi, tamaa bin tamaa. Kwa hiyo mara anatuambia kwao ni Takaungu, mara anatuambia kwao ni wapi. Sasa wewe nini Mama Zamzam unababaika na siasa? Kama ni siasa wananchi kukuchagua watakuchagua. Lakini mimi nasema, mimi tena nasema Mama Zamzam, hii picha nalotuonyesha hii picha si kiongozi, wala hawezi kuongoza. Kwa hiyo mpaka kwanza angalie watu waishi vipi ndani ya Mombasa, lakini hawezi kukomboa kina mama wenyewe, hawezi kuwakomboa. Kama aliwaruka watu akimfanya kampeni, hao ambao wote wanafanya atawaruka huyu. Mwisho simu utakao kimpigia Mama Zamzam achukue ni bwanake. Tuliyashuhudia 217 haya. Kwa hiyo tuna mengi tutayasema kuhusu Mama Zamzam, si kiongozi. Na mtakapompatia Mama Zamzam uongozi, basi Mombasa tumekwisha. Mkimpatia Mama Zamzam uongozi na Mheshimiwa Abdul Swamad, tumekwisha Mombasa, kwa sababu Mheshimiwa Abdul Swamad ndiye anayemiliki vibandari, ndiye anayefanya nini. Mwisho nikimalizia, tunatoa pongezi kwa ndugu yetu Taufiki Balala kwa kupata ujumbe kwa amejiuzulu. Kama amejiuzulu kweli ni sawa, lakini kama hajajiuzulu Mheshimiwa Taufiki Balala, tunakwambia mzigo bado utaubeba tu wa Mombasa. Kwa hiyo tunakwambia Mheshimiwa Taufiki Balala, ulizungumza katika vyombo vya habari ukasema hutaki siasa, kaa nyumbani utulie, unywe chai yako kwa makini. Ukijiingiza kwa siasa, wewe huzimi huwashi. Taufiki, huzimi huwashi. Na tunayasema tena haya, Machele, mtakapochukua Machele ndani ya Mombasa County mmejiletea matatizo. Machele ni si kiongozi, ni kama vile vile Mheshimiwa Abdul Swamad atu Mbosso tu hawa, ni watu wa starehe kina Machele. Kwa hiyo tunawaambia ndugu zangu watu wa Mombasa County, lazima tufocus na kubadilisha Mombasa County yetu kwa viongozi ambao wana vision na Mombasa. Lakini kama kiongozi ni Mheshimiwa Abdul Swamad, kiongozi ni Machele, hawa si viongozi. Nawaambia tujihadharini nao sana. Ng'oa mti, panda mti.